Na mimi naitwa Said Abdalla, ni mpangaji wa hii nyumba. Hii nyumba nimeanza kupanga, nimeanza kuingia humu ndani na kupanga kuanzia mwaka 2014. Toka nimepanga mpaka siku ya wiki iliyopita hii, sijaona tatizo lolote la mwenye nyumba wala kwenye tatizo nyumba, ndani ya nyumba. Isipokuwa wiki iliyopita tatizo limeanza siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa nimeondoka hapa saa 5 kwenda msikitini. Baada ya kwenda msikitini, kabla sijaingia mwenye nyumba akanipigia simu, mama mwenye nyumba. Wewe mzee bwana, huku sisi kuna tatizo mauzauza, kuna mtu anagonga mlango, tukitoka nje hatumuoni. Mimi nikamwambia basi kama anagonga mlango na nyinyi hamuone hapo nje, basi nyinyi tokeni nje mkajifiche kwenye kibanda hicho ambacho kipo pale nyuma. Muangalie kama yupo nje, basi mtamuona anavyogonga. Wameenda nje, yule mtu akagonga kwa ndani sasa. Ni maana kabadilika, baada ya kugonga nje na jiwe, anagonga kwa ndani kwa kutaka afunguliwe. Matokeo yake ile habari nikaona kama vile ya mauzauza. Nimeenda msikitini, nimeswali, nimeondoka muda wa saa 7:30 pale. Mwenye nyumba anaanza kuniambia kwamba moto unawaka. Na huyu mtu anadondosha barua kwamba kama hamtaki kunipa ninachokitaka nitaunguza kila kitu. Kwa kuanzia Ijumaa moto ulianzia saa 8 chumba cha kijana ambaye anaitwa Abu kile cha kwanza. Baada ya kukaa kipindi fulani mpaka saa 11 ikaja kuungua panzia kwenye chumba cha mtoto wa kike. Kwa maana hili tatizo linatokea kwa watoto wa kike na mwenye nyumba. Shida ile kuwepo sisi hatuijui. Na kwa hivyo jana ikawa ni kinumbundumbu cha hali ya juu. Kwenye chumba cha mtoto umeungua begi na nguo zake, moto umezuka wenyewe, hakuna aliyeuwasha. Anauwasha wewe mwenyewe ambaye anajiita paka. Lakini huyu paka anachodai apate hela zake 150,000. Chanzo cha kudai hiyo pesa sisi hatukijui. Anajua yeye na mwenye nyumba, lakini mwenye nyumba tukimuuliza anakataa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tumeshafikia kitendo cha kusema huenda tuchange pesa, tuache hiyo sema aliyosema huyo bwana ambaye anasababisha hii ajali, tuiache hiyo pesa hapo. Amesema saa 9 mwisho. Saa 9 kama hela hataipata hiyo, atachoma vyumba vitatu kwa mkupuo cha watoto wake wa kike cha watoto wake wa kike cha mtoto wa kiume na wa kike na mwenye nyumba mwenyewe atavichoma. Na asubuhi baada ya kuleta barua zingine hapa, tulimuuliza mwenye nyumba una majukumu gani kwa hilo linalozungumzwa? Mwenye nyumba akasema mimi siwezi kutoa hela. Hajakaa dakika 3 chumbani kwake huko moto umewaka tena asubuhi hii. Kwa hivyo jana tulikaa, kwa sababu tulipoenda polisi wakatuambia hivi, sisi polisi kuanzisha kesi hatuwezi kuanzisha kesi kwa sababu anayechoma nyumba hatumjui. Kwa hiyo masuala hayo muende nyinyi mwenyewe nyumbani kwenu, haya masuala ya kimila, mnaelewa? Kwa kama masuala ya kimila tutaanzisha kesi hapo, tunayemwanzisha kesi hatumjui. Kwa hiyo tumerudi hapa usiku, akaleta barua nyingi sana, na maaskari walikuja wenyewe, mpaka askari mmoja akamwambia, wewe askari ambao umevaa nguo za Yanga, nitakula sahani moja na wewe ambao umefanana macho na mimi. Kwa hiyo ina maana kuanza jana pale maaskari waliotoka hapa walikuwa kama 6, hawajarudia tena leo. Kwa hiyo asubuhi kulivyokucha, usiku kabla hatujalala tuseme, tulianza kutoa maombi kwamba kama kuna kitu unachokitaka basi uongee, kwa kutaka nini tumalize kesi, kwa sababu sisi tunasumbuka ni sisi. Kwa mfano kutoka jana saa 8 mimi sijaenda kokote, hata kula sijala, hata kuoga sijaoga, kwa sababu naangalia baada ya dakika 10 15 moto unazuka, tunachukua maji tunaenda kuzima. Ndio kazi ile kuwepo hapo. Na leo nisho kwa na mpango wa kuhama, lakini akasema nyinyi wapangaji msihangaike. Mimi nadili na mwenye nyumba, tatizo langu mimi na mwenye nyumba halijaisha. Ninachodai hapa ni pesa 150,000. Mweke mlangoni, mkiweka mlangoni muingie vumbani kwenu, hela nitakuja kuchukua mwenyewe, nitapotea na hiyo habari itaisha. Kwa hiyo nitegemea leo nilivyoamka asubuhi nikutane na mwenye nyumba tujadili tunapata pataje hiyo senti, kwa sababu atuwekea target saa 3 ya asubuhi. Lakini asubuhi nimeamka mwenye nyumba hajaamka. Ina maana kama hana habari. Kwa hiyo lakini baada ya kuwaulizia wenyewe wenzangu wasema sisi hatuwezi kuchanga hiyo pesa. Tunempa hatumuoni na hatuna deni na mtu. Unaona? Lakini sasa kitu kinachotokea, maneno ya dharau ya binadamu yanakuwepo. Lakini yule mtu anafanya mambo matendo, anachoma nyumba, vitu vyako ndani ya vyumba, unaona sasa inatoka nani? Kwa mwenye nyumba. Laki moja na nusu sio nyingi. Lakini hapo tungetoa pesa tuokoe maisha ya kila binadamu. Kwa sababu mimi ninachotegemea, kwa sababu chumba changu ni hiki.
Baada ya kipindi vikisha vya kuchoma huko, watakuja choma chumbani kwangu, hata kama anasema siwezi kuchoma, na mimi binadamu lazima nikae kwa wasiwasi. Umeelewa?
Zaituni Juma. Mimi hapa moto umeanza Ijumaa.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kondoa.
Sasa hivi yani unapoishi hapa
Naishi hapa Maporomoko. Kwa hiyo moto ulianza tangia Ijumaa. Ijumaa ulivyoanza moto kidogo tukazima. Siku ya pili moto ulianza tena chumba cha mtoto wa kike ukawaka, tukauzimisha.
Pengine labda kama ulivyozungumza mpangaji, kuna mtu yote anakudai na kwa nini madai hayo yanakuja hivi?
Mi sina mtu ambaye ananidai wala sijamkosea mtu yoyote. Nashangaa mtu anadondosha barua anataka 150,000. Hiyo 150,000 nimemkosea nini mpaka nimpe 150,000? Ndo tatizo ile. Hiyo 150,000 nampa mimi, nimemkosea nini? Tunaweza tukatoa hiyo 150,000, lakini sasa changamoto ni kwa nini anaitaka hiyo hela?
Labda sasa mpaka sasa hivi mnafikiria kufanya nini kupitia hilo sasa ili kutatua?
Ndo namsubiri mume wangu ajue tuongee tujue tunafanya nini. Maanake ustazi kaja hapa kaomba dua, kaenda saizi polisi. Kwa hiyo hapa sijajua tunafanya nini, maanake akili hata haijakaa sawa.
Jina naitwa Josephine Jeremia Temba. Huu moto nasikia umeanzia tokea Ijumaa, lakini mimi sikuwepo, nimesikia moto wenyewe kama barua zinavyokuja najieleza kuwa nasema ni paka. Barua inakuja nasema mimi ni paka, paka mweusi. Paka mnipe 150,000 ndo nitanani hapa, nitaondoka. Mimi kama mimi binafsi yangu hapa nilipo sina hela, ila mzee yuko anaendelea kujichanga changa, kuchangisha watu.
Kwa mkakati wenu kama majirani mmeanzisha mchango?
Wameanzisha mchango.
Mimi ndio balozi wa eneo husika. Nilikuwa nimeenda shambani jana. Inapofika saa 7 nimepigiwa simu na majirani kuwa kuna sehemu moto unawaka kwenye nyumba, tunataka tuende polisi tukapige ripoti. Nikasema mtafute mjumbe yoyote wa kwangu muende naye, baadaye tutawasiliana. Niliporudi, bahati nzuri nilipita kufika hapa saa 2:30, saa 2:15 nikakuta tayari moto tena unaendelea kuwaka. Tukaita polisi, akawa amekuja naye hapa, tukawasiliana naye, barua zile alikuwa anazileta, tukamkabidhi polisi, akaondoka nazo kwenda pale kituoni. Lakini baada ya kuondoka usiku, nikawaza nikasema hapa pana tatizo, ngoja nijaribu kulinda linda. Nikazunguka saa 9, saa 8, nikakuta sioni mtu yoyote. Asubuhi saa 12 nimekuja hapa, nikakuta wamefunga. Nimefungua, tumeingia, nikawakuta wakasema, nikasema vipi hapa? Akaambia hapa tumelala salama tu. Lakini baada ya dakika hiyo hiyo tukakuta barua nyingine hii inaanguka. Nasema nimewasamehe wale, nikakuta wenye wapangaji wanatamka, wanasema tunahama hii nyumba ina tatizo. Nikawa ni mimi kama kiongozi sisi basi tukasema subiri kwanza tufike kituoni tena tuwape ripoti. Tumeenda tena pale kituoni, amekuja tena polisi. Hivi sasa tunazungumza hapa, tunaye hapa, hii ni tripu ya 3 kwenda pale kituoni.